Leo ni leo, eh? Huyu ameshinda akiniambia nimevaa dera, nimevaa dera, eh? Leo nimetoka Gikomba, eh? Nimetoka Gikomba. Akirudi hapa, nilisikia yule jirani aliniambia juzi alileta mwanamke mwenye anavaa handkerchief hapa. Hizo ndo anataka. Wacha ningoje. Eh? Sianya iko, sianya si eti haziko. Ni ile dera imekuwa imezificha ficha. Ah! Siko mbaya, siko mbaya. Leo atajua juu. Leo ndo sasa majirani, leo majirani watanitambua kwa hii plot. Leo mtajua mjui. Ah. Hao wasichana wenye wanavaanga nusu nusu hapa wanadhani mimi siwezi enda Gikomba. Najua njia, nilitoka asubuhi. Nilitoka nikashuka kwa gari nikapita.
Enza. Kwani unaenda wapi?
Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Eh?
Hiyo ulinunua juzi.
Gikomba, si ulikuwa unadhani siwezi enda huko? Umeshinda ukinitusi, ukinitusi, ukinitukana hapa nime.
Kuna kitu wanakutusi, mimi nimekuuliza kama ulinunua.
Juzi si nilikupata unaangalia mama wanafua na nguo fupi fupi. Sasa mimi ndo
Vanessa, nikuulize hii mbuzi hujapatia chakula?
niguze chakula na venye nimevaa smart.
Hii mbuzi hujapatia chakula?
Mimi leo mimi ni slay queen. Leo mimi ni slay queen, siguzi. Eh.
Yaani hujapatia mbuzi chakula umekaa hapa ati wewe ni slay queen.
Mbuzi hata sitaki nikaribie.
Eh? Sasa sina kuongeleza hizi ni nini umevaa tu nadhani?
Sitaki story ya
Nadhani kuvaa nguo fupi ni kitu ya maana.
leo ni leo.
Hakuna kitu na leo nakuacha hapo unipatie huko kwa simu unatutumia watu manudes huko ni nini?
Si
Hao Wahindi hawatakusaidia kwa Facebook.
unasikia vibaya, unasikia wivu, unasikia wivu.
Hakuna wivu, hata kucheka na mimi, mimi sio rika yako.
Sasa umeniacha hapa.
Sasa hivi unakataa kupatia mbuzi nini?
Juzi si nimesikia ulileta Slay Queen kwa hii nyumba, amevaa handkerchief.
Ulimuona wewe, ulimuona. Hizi hakuwezi kusaidia.
Nilipigiwa simu, nilipigiwa simu. Leo mimi pia nimetoa dera.
Unadhani una wewe wanawake wenzako wako kwa kina Lendo Gutu wako wanatangaza kwa TV na wako na nyuma hata kukushinda na wako na akili.
Nimetoa dera. Nimetoa dera. Nimetoa dera.
Wewe hata una nyuma na una akili, hauna anything.
Ona. Hii si nyuma, hii si nyuma.
Nyuma sio maendeleo bwana. Na kuacha hapo patie mbuzi chakula alafu unavaa nini?
Mbuzi patie tu chakula.
Peleka ujinga huko.
Hizo vitu chafu nitaguza aje? Nimetoka nyumbani juzi.
Hiyo ni ujinga mimi sipendi.
Siguzi hata nimetengeneza nails.
Na umekazana hapa badala upatie mbuzi chakula mama yako wana.
Unaona nimetengeneza nails?
Hii mbuzi nitapelekwa kwenyu. Nikienda huku kwenyu kama imekonda ati nimeleta mbuzi imekonda na hutaki kuipatia chakula hapa.
Sasa hiyo mbuzi moja ndo unanunua upeleke kwetu shwari.
Nadhani nini nini? Unadhani life is all about sexy. Life, there is a life after sexy.
Baba yangu
There is life after sexy.
mimi venye nilitoka nyumbani niliambiwa usipeleke mbuzi kwetu.
Kwenda huko.
Hii mbuzi ndo umenunua unapeleka kwenyu kwa kwetu kama nani?
Sasa hata uvae sexy aje na huna akili, huwezi fanya kitu yenye mwanaume amekwambia.
Nunua ng'ombe. Hii mbuzi ndo unapeleka kwetu aje?
Hakuna kitu. Ninunue ng'ombe mwenye mtu afikiria anashinda akipiga selfie. Ninunue ng'ombe nipeleke ng'ombe ingine kujibadilisha na ng'ombe ingine. Hizo ujinga peleka huko.
Enda ubadilishe ng'ombe.
Enda ukae na hao Wahindi unawatumia picha nusu nusu. Enda ukae na hao Wahindi. Wako nini vijana huko nini? Huko vikuni.
Leo umejua ujui, leo umejua ujui.
Kwenda huko. Hakuna sexy yenye huko.
Niko wivu ndo inaku
Wanaume sahii wanatafuta wanawake wako na akili, sio kikuvaa kitu ndogo hii. Unanivalia ndogo na mimi nimeiona full. Sasa unaniambia nini? Unaniambia nini wewe? Unanivalia sexy ati unaniringia kitu naona full yenye hata si nimetoseka kuona.
Wivu ndo unaona.
Unaona na hata mbuzi hapa badala upatie mbuzi chakula unaniambia ati unapiga picha.
Si upatie chakula sasa, hizo vitu nitaguza aje na nails zangu ni long.
Unaguza aje? Hakuna nails hapo. Nails yenye nails zingine zenye hata zisaidii. Nails hata ukifuga makucha ni nini? Wanawake wanafanya huko nje wako na nyuma na wanafanya kwa ofisi.
Pati
They pay their bills. Umenunua dress ya 150 unadhani sasa dress ya 150 inakaa sweater.
hii dress haikuwa 150.
Hizi ni ya 150. Sasa wewe unaweza nunua kitu ya 200. Unaweza nunua dress ya 200. Na niambia nini wewe? Mbuzi inalia hapa, jaona vile mbuzi inaangalia. Uko hapo unafanya nini? Na hii mbuzi ni kidogo, inafaa ikule, ikifika next year nipeleke kwenyu. Unaniambia
Kwetu hautapeleka mbuzi.
nitapeleka mbuzi. Tabia zenye unafanya hapa imetosana na mbuzi. Huwezi kulinganishwa na ng'ombe.
Hata babangu aliniambia najua utapeleka mbuzi, lakini alisema usipeleke mbuzi, nunua ng'ombe.
Achana, utapeleka mbuzi. Mbuzi ita depend na unafaa uchange tununue mbuzi ingine.
Nitaiacha hapa na njaa mpaka ikufe.
Sitaki ati siku moja.
Nichange kitu gani? Si umesema siwezi afford hata 200 bob.
Hii ndoa sisi ndio tunalipia yote. Changa pesa ya nini tununue mbuzi ingine.
Pesa ya kupeleka ng'ombe kwenu mimi ni change.
Tutachanga ndio siku moja ukichukuliwa na bwana mwingine nisione nimeenda Sara, tuende Sara wote, wacha kuniletea mdomo.
Nani amekwambia nitachukuliwa na bwana mwingine?
Utachukuliwa na hao Wahindi.
Uende kule pilipili huko ndio ujue pilipili sio maendeleo. Wewe unadhani ati kuvaa hivi ati unadhaningi na kupigia kelele juu ya uvae sexy? Sio sexy. There is a life after sexy. There is a life after sexy.
Hiyo life sasa ni gani? Hiyo life ni gani?
Kama hutaki go back mahali ulikuwa, do the do before the do does. Do the do before the do does. Wacha kuniletea mdomo. Na acha mbuzi hapa njaa lati unavaa sexy, natumia wahindi nusu.
Mi siwezi guza hizo vitu za mbuzi na nails zangu.
Sawa, usiguze na tuone nini utakula leo. Si mimi ndio natoa pesa. Unapiga mdomo na una muso luete. Hauna hata anything.
Si nitaenda nitafute, uone venye nakaa sexy.
Mikono mitupu. Yaani utafute. Kwani unadhani kwani bank wanaangalianga mapaja ama pesa yenye kazi unafanya? Bank hawaangalii mapaja, pesa unafanya. Unadhani utaenda kutafuta kwa bank watu wa nini? Tela ya banki kupatie juu umevaa nguo fupi. Lazima uende na ATM na nini? Tumia akili bwana.
Acha kunipigia kelele, najua ni wivu inakunyonga.
Wachana na mimi.
Nipatie pesa niende ninunue omena.
Ningekuwa napeleka pesa ningekupeleka shule.
Nipatie pesa niende ninunue omena. Wivu zako peleka huko.
Peleka huko. Enda na hiyo mapaja yako na hiyo nguo fupi upewe omena.
Sasa watu wananunuanga omena na mapaja.
Usiniletee mdomo. Enda upewe, si umevaa hivi umesema ndio utapata pesa. Enda huko, simama huko kwa mali wanauza omena, tingiza nyuma yako wakupatie omena tukule. Acha kuniletea mdomo. Tulikuwa unavaa hivyo ati hiyo ndio maendeleo. Enda nayo huko kwa duka ya kama. Tingiza hapo, vaa hii, vuruta hii nguo yako ndogo hii. Vuruta hivi mpaka ukaribia ni kama anaona akupatie unga. Na niambia nini mimi? Niletee mdomo mimi sahi. Niko na kisirania.
Acha mimi niende nilale. Mimi kisirani zako hizo achana na mimi wala.
Mimi nimekuwa mgonjwa hata hapa ukiwa hapa. Hakuna hata kitu unanisaidia. Hiyo sipendi hiyo.
Kwani wewe ndo wa kwanza kukua mgonjwa?
Sipendi hiyo. Hata ungekuja bila hata ungekuja hata bila nguo.
Unapenda, unapenda.
Kitu yenye ungeacha nje ni hiyo brasi ya kiatu ndio ionekane. Unaniambia nini? Mtu ana